Je ne veux pas échouer, échouer cette année. Et c'est ma saison. Et
Ufunguo TV.
Hello watazamaji wa Ufunguo TV, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena. Kwa siku ya leo tumewaletea vitu vipya kama tulivyoahidi. Hapa pembeni yangu nina mgeni ambaye yuko very special, nitampa nafasi ili ajitambulishe ni nani tuweze kumfahamu. Karibu sana kakangu, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa kwa jina la Silas Musenga. Yeah.
Asante, tumeshukuru sana kukufahamu. Sasa Silas, unatokea wapi, kwenye nchi gani na umekaa muda gani hapa Canada?
Mimi natokea nchi ya Congo na nina mwaka and half hapa Canada.
So umekuja hapa Canada kwa mpango gani?
Nimekuja hapa Canada kuishi, kusoma na kutumika.
Natumika vizuri sana. Sasa hivi unaonaje maisha ya hapa yana utofauti gani na ile ya ambayo umetokea?
Maisha ya hapa yako easy kuliko na maisha yenye tulikuwa tukiishi back Africa. Kwa juu hapa kuna makazi and everything is easy to get.
Yeah.
So life here is easy and is normal.
It's easy. That's true. So brother, sorry nimesahau jina lako, unaitwa nani tena?
Silas.
Brother Silence. So kwa wale ambao hawatukufahamu, kwenye maisha ya kawaida unafanya kazi gani na unajishughulisha na kitu gani?
Ya kwenye maisha yangu nafanya uimbaji, niko mwimbaji wa gospel. Ya njo kazi nafanya mukanisa everywhere.
Okay, that's good. So nini kimekuvutia? What was your inspiration to start singing gospel music?
Yeah, the thing that inspired me to start doing gospel first is my surrounding, my brothers, because in our family we are all musicians. So when I was small, I was looking at my brothers, they were singing.
Yeah.
That was inspired me to do gospel.
Wow, that's very good.
Yeah.
So in your singing, unakutana na challenge gani? What kind of challenges do you face?
Challenge we face when we are singing, first of all, is as I'm an upcoming artist. You say the challenge that I'm facing is lack of equipment and lack of promotion. Yes, so that is the biggest challenge for me as an upcoming artist.
So what can you do to solve that issue of the challenge that you're meeting?
Yeah, to solve that issue, first of all, you have to work hard to produce some good qualities that will attract promoters. And as we're doing gospel, we are doing it for God. And after that, we are doing it for, how can I say it? The words are not enough to express it, but we are doing it for God. And after God, the quality attract promoters.
Yeah, it's good.
Yeah. Na kwa wenye ile changamoto yenyewe nakutana nayo katika music ni cha kwanza ni lack of promotion. Tunakosa promotion, si upcoming artist, na equipment ndio kenye kinatufanya si upcoming artist kupush very hard.
Sasa kama mlivyomsikia changamoto zake, kama una msaada wote unaweza kumsaidia ili afike malengo yake, karibu sana msaidie ndugu yetu brother Silent. Silas? No.
Silas, ukipenda ita Silas, unapenda ita Silas.
Samahani sana, niko I'm not good with names.
No problem.
So kipi ambacho kinakuvutia kwenye uimbaji?
Kenye kinanivutia kwenye uimbaji, first of all, uimbaji naufanya juu ya glory ya Mungu, na ni kitu kenyewe Mungu aliniweka ndani yangu ili nipate kubariki wengine.
Yeah. Wengine.
So ni kitu kiko ndani yangu na ni devoir mimi kukifanya. Yeah.
So brother Silas, let me just call you brother.
No problem.
So brother Silence, in life, kwenye everything we do, we always have our ups and downs. So where do you get your motivation to actually keep working hard so you can get where you want to be?
I got my motivation from the feedback that I get from my staff. For example, if I do a song and I got the negative feedbacks, that give me courage to push hard.
To push hard.
Yeah.
Okay, that's very good. Brother Silas, do you have any upcoming collaboration with maybe other artists that you would like us to know about?
Yes, I'm working on some artists, but they're not big artists, but they're local artists. They are one from South Africa and one from Namibia.
They will be in my upcoming album that will be out on 31 of October.
Okay, that's good. So do you have maybe any special artist who actually inspires you to like keep doing what you're doing?
Yes, I do have an artist that inspired me. He's a Congolese artist, Fiston Mbuyi.
Mm-hmm. Of somebody.
Yeah, when I see him, when I heard song, he used to give me courage to keep on pushing and working hard.
Mm-hmm. Mm-hmm. So if una nyimbo zako ambazo tayari umeshazitengeneza ama any albums?
Yeah, kuna nyimbo nishatengeneza, nishamaliza kazi zote.
Mm-hmm. Mm-hmm. So vipi watu wanaweza kuzipata ili waweze kuzisikiliza?
Watu wanaweza kuzipata kwenye YouTube channel yangu ya Silas Musenga Official.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ya, ndio kwenye watu wanaweza pata nyimbo zangu.
Alright. So kwa wale ambao mtapenda nyimbo zake, mfuate kwenye YouTube yake channel, tutaweka jina yake hapa down below, mumcheck out ili muweze kumsikiliza na mumsupport ili aweze kufikia kwenye malengo yake.
Okay.
So there's so many other young people who have a talent like yours, and then they actually don't have the courage to keep going. What advice can you give to them?
The advice I can give to them, to those who having the talent but the lack of courage, my advice to them is to work hard, to work hard, because something that discourage, kenye kina décourager batu, ile saa unafanya kitu uko na expect big things, saa unakifanya na ufiki kule lengo, una give up.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Because in life there is steps. Mu maisha muna ma steps.
Mm-hmm. Mna steps.
Hauwezi kufika ku step ya yulu kama kupitia kwa steps zingine.
Mm-hmm.
So kama una talent, you have to work hard. Hata kama utapata ma challenge utakutana nazo, usi give up, uendelee tu kupush, uendelee kupush, one day utafika ku ile yenyewe ulikuwa unatarajia.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So njo advice yangu benye beko nataka kupanda katika muziki.
Mm-hmm. Cool. So kama mlivyomsikiliza brother wetu Silence hapa, kama una talent yoyote but you don't have the courage to keep going, just keep working hard. Don't give up. Know your objective, where you want to be and where you want to get, and then also have some strategy that will help you to actually achieve your goals. Brother Silence, uko single? Are you married?
No, I'm still single, I'm not yet married.
Why are you married? Why are you not married? Kwa nini haujaoa?
Muda haijaenea bado.
Haujaenea? But hivi nafikiri kama ukiwa hivi sasa hivi inaweza kuleta changamoto kwenye mpango wako wa kuimba ama
Sijaelewa question vizuri.
if you marry right now, do you think it's going to interfere with your musician objective or?
Yes. Kwa juu I'm not yet ready to be in relationship or marriage because I'm not yet financially good.
Mm-hmm. Good.
I'm first fighting for my music.
Mm-hmm.
After, when I'm musically good, financially good, is when I will think about marrying.
Mm-hmm. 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 Mm. So where do you see yourself maybe 3 years from now in your musician talent?
What I see myself in 3 years from now, I see myself accomplishing God's work.
God's work.
Yeah.
Na kipi kitakusaidia ili uweze kufikia kwenye malengo yako?
Just the solution is to work hard and to trust God.
To work hard. So how long have you been a musician?
Nilianza muziki na 6 years old, 6 ans.
When you were 6 years old until now.
Yes, ndio nilianzaka.
Wow.
I started singing in choir.
Mm-hmm.
When I was still small, they were pushing me by my parents, go to church, go sing, go sing.
Mm. Mm.
That time sikuwa sijaelewa the call of God.
Mm. The of God, yeah.
Yeah, lakini wakati nilieneza 13 years old is when nilielewa kama God put something in me that I have to transmit to the world.
Mm. Mm, something new. Mm-hmm.
Yeah.
That's very interesting. So what's your objective for singing? Do you just want to make money, maybe being unpopular, or what's una malengo gani kwenye uimbaji wako?
Lengo la kwanza ni kubariki watu, yeah, na kuchange watu, because si tuko wa evangelist, our goal is to bring people to God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ndio objective ya kwanza. Hii vingine vyote Mungu ataleta.
Mm.
Yeah, kama tunafanya kazi yake, vingine ataleta.
Mm. Maybe can you sing a little bit for us? Give us some, you know? Can you sing for us a little bit?
No problem.
Utuonje kidogo.
No problem. J'écris à toi, exauce ma prière. Naye na makolo na yo lokola mwana. Eh, nalingi nayeba likanisi nini niponanga. Nalingi nayeba likanisi nini nipo na fami nanga.
Mimonisa, les dieux des invisibles, Mimonisa, et je vais toujours avancer, jamais, jamais, jamais reculer. Et je ne veux pas échouer, échouer cette année. Ah, je ne veux pas échouer, échouer cette année. Et c'est ma saison. Et yeah.
Courage sana, kazi nzuri sana. So naona umeimba kwenye lugha ambayo silielewi.
Thank you.
Ni lugha gani?
Yeah, na mix Lingala na French. Lingala ni lugha yenye inaongelewa Congo. Yeah.
Na maneno yanamaanisha nini?
Maneno ni muziki yenye niliandika, ilikuwa wakati yenyewe I was going through a lot of stuff, so nilikuwa nikimwambia Mungu, namulilia yeye asikie maombi yangu kwa ajili mimi ni mtoto kwake. Yeah, na the Bible says lomba utapewa. Na if I know that is my father, I have to ask, I have the right to ask.
Yeah.
Yeah, so I was asking God that this year I don't want to feel like the way I felt last year. Yeah, so that was the everything. Yeah, just summarize.
That's really good. You put God first in everything you do.
Yeah.
So when you write songs, where do you get the ideas from? Unatoa wapi mawazo ya kuandika nyimbo?
It depends. It depends. Sometimes when you're sleeping, you get a song. Sometimes you can be at work, you get a song. Sometimes when you're praying, you get a song. So it depends.
Depends.
Yeah.
Okay. So Brother Silence, let me take this time to say thank you so much for being here today. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo.
Welcome.
Tumeshukuru sana na tumeona umetuimbia wimbo mzuri sana. Asante sana. Keep up the good work. Don't give up.
Welcome.
Najua kuwa utakutana na changamoto nyingi sana kwenye malengo yako ili uweze kufikia malengo yako, but usi give up.
Welcome.
Uweze kumwendeleza Mungu mbele yako. Najua kuwa atakuwezesha na utafikia malengo yako ambayo unahitaji.
Welcome.
Au keep up the good work. So asante sana. So hivi una kitu chochote cha kuambia watazamaji wa Ufunguo TV ili waweze kujua?
Yeah, kenye tawambia ni very soon kutakuwa vitu vizuri vitakuja kama video yangu ya nyimbo na naimba hapa. Ya video itakuwa the end of this month. Kutakuwa video, kutakuwa album. So kwa nawashukuru kwa tena Funguo TV kwa kunipatia hii opportunity ya kujikuta hapa na kupitisha hii interview, because it's something new here in Quebec. Since I came here, depuis nifike hapa, sijaona vitu vya hivi. Hii ni something very, very, very good to has upcoming artist. Ya hii tutusaidia kungamba promotion. Yeah, that's all, je pense que.
Okay. So watazamaji wa Funguo TV, kama mlivyomsikiliza brother wetu hapa, he has something that's coming very soon. So ana wimbo wake, albamu yake ambayo itakuja. So mkae kwenye mkao wa kula na muendelee kumfuatia kwenye channel yake ili akishatoa wimbo wake muweze kusikiliza. So asanteni sana, tunawashukuru sana.
Okay.
Asante sana kwa mara nyingine tena kaka Silence, tunakushukuru sana.
Welcome.
Nimeona uko na ambitions nzuri, so usi give up, uendeleze na kazi yako nzuri.
Thank you.
Nafikiri kwa Mungu atakuwezesha. Ndugu watazamaji wa Funguo TV, anaongea hapa ni Dorcas Victoria na nyuma ya kamera yupo Ndanda Johnson. Asanteni sana. Kama mlivyomsikiza ndugu yetu hapa Silence, anahitaji msaada mkubwa sana ili aweze kuendeleza kazi yake ya uimbaji. So kama una support yoyote, please umsupport, uende kwenye channel yake ya YouTube na uweze kumsaidia chochote. Na kama una swali lolote la kumuuliza, put down below on the comment, na ikihitajika tutamwita tena ili tuweze kumuuliza hayo maswali. Asanteni sana na mbarikiwe. Muwe na siku njema. Asante sana. Tumefurahi sana kuwa na wewe kwenye Funguo TV.
Merci beaucoup.
Asante.
Ufunguo TV.